Wanasema Waswahili, ukitaka kujua uondo wa ngoma uingie ucheze. Tumekwenda mpaka kwenye shamba la mwani. Kwa hakika tumeona jinsi kazi hii ni kubwa, tumeona changamoto kubwa, kubeba mzigo wa mwani kutoka kule wanapozalisha mpaka kufika huku juu ni mzigo mzito sana, na hivyo basi kwa vile hawana chombo wanatumia ili kama boya kuweza kukokota mpaka ifike huku pwani. Kwa hivyo nimelichukua hilo kwamba hii ni kazi kubwa ambayo ina tija kama ikipata uwezeshaji mzuri. Nimeelekeza wenzetu wa jiji, lakini tutaongea na wizara, waziri wa uvuvi atusaidie tupate fiber. Tunajua fiber ya kati ndogo milioni 15, tukiwezeshwa japo tuanze hapa na Sahare waweze wakapata fiber. Leo tumegawa mabuti gumboots, lakini tumegawa kofia pamoja na nyundo ili kuweza kugongelea vizuri ule ujiti ambao unaingia chini. Lakini vigongo vile bila kamba hii kazi haiwezekani. Lakini vile vile bila taitai kazi haiwezekani. Mwenyewe nimesema nitawachangia milioni 3 ya thamani ya kamba na taitai ili msimu huu usipite. Tunaambiwa msimu unaanza mwezi huu wa 4, wa 5, wa 6, wa 7 mpaka wa 10. Kwa hivyo ni lazima tukubaliane kwamba tunaenda na kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar ya uchumi wa buluu. Uchumi wa buluu Tanga tulionayo ndio pamoja na mazao yanayotokana na bahari. Tuna hichi kilimo cha mwani, lakini vile vile tumeanzisha sasa ufugaji wa majongo bahari. Lakini pia tunataka tuende mpaka na ufugaji wa chaza na kamba, pweza na kaa na mambo mengine ambayo na majongo bahari. Lakini changamoto kubwa niliyoiona pia ni uvuvi haramu. Mimi niseme tu katika vitu ambavyo tutasimama navyo kama mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa ni kuhakikisha tunawadhibiti wavuvi haramu. Kesho tarehe 29 nitakuwa na kikao na viongozi wa wavuvi, lakini pia nitakuwa na kikao na viongozi wa makampuni yanayonunua mwani. Tukiona bei mtu ananunua mwani kilo shilingi 600 tena kwa kumkopesha mkulima inatumiza roho. Lakini vile vile tukiona kwamba mnunuzi ameingia mkataba na mkulima lakini hatoi vifaa. Wakulima wote ambao wanaingia kwenye mikataba ya manunuzi na mkulima ni lazima amhudumie, atoe zile pembejeo zote. Leo mkulima wa mwani hana kamba, anahangaika anatafuta kamba apate wapi? Msimu ndio huu. Kwa hivyo tutakubaliana kabisa kama hii kazi wameshinda, tutavunja na mikataba. Tuweze tukajua hawa wakulima wetu tunawahudumia, tuwalete mabenki waje wape mikopo. Najua benki ya kilimo TADB wanatoa mkopo wa riba ndogo sana na chini ya asilimia nadhani 4-3. Waweze kuwakopesha wanunue kamba, wanunue taitai, matroli, waweze wakafanya kazi kwa tija yenye faida kubwa. Wizara ya Uvuvi tutashirikiana kwenye swala hili la masoko, na nawashukuru, nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri wa Uvuvi. Najua sasa hivi wanataka kuanzisha stakabadhi ghalani kama tunavyofanya katika mazao ya kilimo, na wenyewe mwani utawekwa katika store, watapewa risiti, itapigwa mnada, watapata bei ya soko kuliko hii bei sasa hivi watu madalali wanapanga bei, wananunua hapo, wao wanaenda kuuza tena Dar es Salaam na maeneo mengine. Hilo tutahakikisha kwamba tunachotaka tutumie rasilimali za Tanga kumkomboa mwanatanga. Mwanatanga awe na utajiri kulingana na neema Mwenyezi Mungu aliyotupa katika maeneo yetu. Na hilo ndio ambalo tumesema tutasimamia kuhakikisha kwamba neema inaendelea kupatikana, maisha ya watu yanaboreka na afya zinaimarika. Mwani huu hatutauza wote, na sisi wanatanga tutautumia kwa matumizi yetu kwenye uji, kwenye chai, kwenye juisi, ili kuboresha afya, kwa sababu tunajua mwani huu una faida kubwa na vitamini nyingi, una madini nyingi sana ambazo zina faida katika miili, katika ngozi na hata katika chembe chembe zetu za damu. Rais Samia oye!
Oye, kazi iendelee.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niwapongeze mwenyekiti na kikundi chako.
Asante sana.
Sisi tutarudi leo, tumeanza kama tu ishara ya maadhimisho ya Muungano. Tutapenda pia mkatembelee Zanzibar kuimarisha Muungano. Nimewaahidi kati ya mwezi wa 5 au mwezi wa 6 nitachukua kikundi kiende kajifunze wenzetu wa Zanzibar wanafanyaje kwenye kilimo cha mwani, tujue masuala ya kuongeza thamani mnyororo wa zao hili la mwani, Lakini pia tutakwenda na wafanya biashara wetu wa soko la Ngamiani na wenyewe wakaone katika biashara ya viungo wenzetu wanafanyaje kwenye spice, tuanzishe na sisi ma spice farms na vitu kama hivyo. Tuna vitu vingi tutafanya Tanga. Rais Samia oye! Rais Samia oye! Oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Muungano oye!
Kazi iendelee.
Miaka 60 ya Muungano oye! Nashukuruni sana.